Mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaomba jambo hili dogo lisigeuke kuwa alama nyeusi katika karatasi ya uongozi wako nyeupe.
Swadakta mpenzi msikilizaji, na karibu tena kwa idhaa yetu. Kama ilivyo ada, hapa sisi tunaangazia maadili, itikadi njema na utamaduni. Siku ya leo basi tunafululiza moja kwa moja, tunakita pale nchini Tanzania, alafu tunajaribu kuzamia katika Injili, ambapo tunakumbuka muda usio mrefu kanisa la Ufufuo na Uzima ambalo liko chini ya kiongozi Askofu Josephat Mathias Gwajima mwenye umri wa miaka 54 anayetokea katika eneo la Kawe, ambaye pia yeye ni mbunge, yaani mjumbe mwakilishi katika bunge la Tanzania. Tunakumbuka kanisa lake lilipopata kutolewa katika orodha ya usajili ya makanisa, na hivyo basi kupelekea kanisa hilo kufungwa kwa muda, ambapo hadi sasa halijaachwa huru, hivyo kupelekea waumini pia kusambaratishwa walipokuwa wamejaribu kukongamana ili wakaabudu mahali nje, ambapo pale walipata kutimuliwa na wale askari polisi ambao waliweza kuwatawanya kwa kutumia mabomu ama vile vitoa machozi, hivyo basi wakatokomea, na kuanzia hapo basi imekuwa singombingo kwa waumini wale wote hao. Basi tunasema kuwa wamekuwa wakikosa chakula cha kiroho ama kukitafuta katika makanisa mengine ama makanisa mkabala. Hii imepelekea basi kuwekwa shinikizo na baadhi ya wengine waumini na hata viongozi wa kidini ambao wamezidi kumhimiza Mama Samia Suluhu, iwapo watakuwa na huruma ya kutosha, akaweze kuachilia kanisa lile likapate kuhudumia wananchi. Tukumbuke kanisa hilo pia ni baadhi ya makanisa makubwa kabisa, makanisa yaliyo na wafuasi wengi hapa katika Afrika Mashariki. Bwana Gwajima alikuwa wakati wowote anaposhika kipaza sauti amekuwa akiangazia mambo kadha wa kadhaa ambao kwa upande mwingine yamekuwa yakionyesha serikali katika mtazamo ambao si wa sawa, na hivyo basi kupelekea kuwa na ghadhabu kwa wale viongozi na kumuona kuwa yeye kando na kuwa ni mwakilishi bunge kupitia kwa chama cha CCM ambacho ni chama tawala, amekuwa vile vile pia bado akikipaka tope na pia kukituhumu. Hivyo basi kupelekea hata Mama Suluhu, mama taifa, mama wa Jamhuri ya Tanzania kwa wakati mwingine kusimama na kuongea na kusema kuwa wale ambao watakuwa wanaenda kufanya ule uteuzi ama kupeana zile fomu basi wakatende haki. Alikuwa anamaanisha kuwa wakati watakapokuwa wakifanya usajili, basi mkumbuke kuwa wako baadhi ya wajumbe ambao wao bora tu wachukue zile fomu, lakini yale yote ama miswada yote na kauli zao zimekuwa zikienda kinyume na matakwa ya Watanzania au matakwa ya serikali ya Tanzania, hivyo basi kuhujumu hata utendakazi wa serikali iliyopo kwa sasa. Hayo yote yamekuwa yakiwapelekea wale wengine basi kuona kuwa kunao shida ama kunao tashwishi kupitia kwa mafunzo na pia yale mahubiri ambayo yanaendeshwa katika kanisa lile la Ufufuo wa Uzima lililo chini ya askofu ambaye pia ni mwandishi Bwana Josephat Mathias Gwajima. Kufuatia kuchukuliwa kwa msimamo huo, basi ulimpelekea Bwana Gwajima kuanza kuangaziwa na vyombo vyote vya habari vilivyomo ndani ya mipaka ya nchi hii ya Jamhuri ya Tanzania na vile vile pia vyombo vya nje, ambapo vimemfanya kuwa maarufu na kujulikana kwingi, na hivyo basi wengine wamekuwa wakimuonea shufaa na hata kuongea na kukashifu serikali ya Tanzania ambayo inaongozwa na Bi Suluhu kuwa inahujumu Ukristo au inahujumu baadhi ya madhehebu. Hivyo basi kuanza kuleta picha ambayo si sawa, picha ambayo inaonyesha kuwa pengine huenda akawa anafanya hivyo kwa sababu dini yake tofauti, lakini la hasha, yale yalikuwa yote yanaletwa na misimamo ya kisiasa ambayo kwa upande mwingine ilionekana kuwa ndani ya kanisa lile basi kulikuwa na uchochezi kiasi, ama kulikuwa na uchochezi wa namna yake, ama kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea ambayo hayakuwa ya sawa, yalikuwa yanaenda kinyume na taratibu ama sheria zilizoko katika nchi yetu ya Tanzania ama jamhuri hii ya Tanzania. Askofu Gwajima na viongozi wa kanisa hilo basi waliweza kukimbia kotini wakiwa wanawakilishwa na wakili yule Kibatali kwenda kupinga uamuzi huo ambao ulikuwa umechukuliwa hapo awali, Ili wakapate kuachwa huru wazidi kuabudu na kulisha watu chakula cha kiroho. Basi wakili huyo naye pia bado anapambana pale kotini, na wakati wowote kesi hiyo itakuwa inaendelea kusikizwa na hatimaye basi haki itatendwa. Kwa hivyo ni jukumu la kanisa na wale viongozi kutuliza wale waumini wao ili wakangoje pale uamuzi wa koti utakapotoka, ndipo watakapokongamana tena na kuendelea kuabudu katika majengo yao. Tukumbuke kanisa hili ni kubwa na liko na matawi mengi yapatayo zaidi ya 2000 ambayo yametapakaa kote Afrika Mashariki. Hebu tupate kumsikiza hapo.
Mheshimiwa Rais, mama yetu kipenzi Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaamini ya kuwa kuna uwezekano mkubwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia wizara zake wanazo sababu za msingi zilizopelekea kuchukua hatua ya kuyafungia makanisa haya. Mama yetu kipenzi, rais wetu, kuna maelfu ya Watanzania wanaokupenda na wanaolipenda taifa letu wamekosa nafasi ya kumwabudu Mungu wao. Hivyo tunajua tangu ulipolipokea taifa hili, Mheshimiwa Rais na mama yetu, umeweza kuhimili matatizo mengi na makubwa kutokana na utulivu wako katika kuliendesha taifa letu. Hivyo mama yetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, tunaomba jambo hili dogo lisigeuke kuwa alama nyeusi katika karatasi ya uongozi wako nyeupe. Sisi Watanzania tunajivunia sana wema wako, upendo wako, utulivu wako, ukarimu ulio nao kwa imani zote katika nchi yetu ya Tanzania, pamoja na uwezo mkubwa wa kuhimili mambo mazito yenye kuleta taharuki katika taifa letu. Tunakuomba tena, rais wetu na mama yetu, waruhusu watoto wako hawa ambao Mungu amekupa kuwaongoza waendelee kumwabudu Mungu wao kwa furaha na amani katika taifa lao. Mheshimiwa Rais na mama yetu Daktari Samia, kama ulivyo na mamlaka ya kusamehe wafungwa waliohukumiwa mahakamani kwa kukutwa na hatia, lakini mamlaka yako ikichanganywa na huruma yako huwa unatoa msamaha. Hivyo sisi kama wanabaraza tunaamini mama yetu unayo mamlaka ya kuzima taharuki hii iliyotokea kwa upande wa Wakristo nchini. Ni jukumu letu kama viongozi wa dini nchini kulinda amani, upendo, mshikamano wa kitaifa tulionao, huku tukiendelea kuliombea taifa letu na viongozi wake wote ambao Mungu ametupa kuliongoza taifa letu.
Mpenzi msikilizaji, basi kama haujajiandikisha, naomba ukafanye hivyo ili wakati huu tukapate kupalia hadi kufika 1000. Natumai tukiungana tutapaa na tutahakikisha pia idhaa yetu inapaa juu ikafikie wengi ili tukapate kunufaika kila wakati. Asante sana kwa kuchukua fursa hii kusikiza kanda hii hadi toleo lijalo. Asante.